Ni kwa bahati au kwa mara nyingine tunakutana na msanii nguli, msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana toka enzi hizo, watu wanakuwa wanamjua. Huyu si mwingine ni Pauline Zongo. Tumekutana naye katika viwanja hivi vya vijana, lakini tuna mengi ambayo anaweza kutuambia. Hebu unaweza ukanipa profile yako?
Kwanza na wasalimia wote.
Pauline Zongo aliyofanya muziki, lakini kizazi hiki akimjua. Pauline Zongo ni nani?
Pauline Zongo ni mtu aliyeitumikia taifa pamoja na music kwenye industry ya Bongo Flava na dansi vyote. Pauline Zongo ni yule yule mwanamuziki wa kike anayepiga vyombo vyote na producer pekee East Africa. That's why nimeweza kuproduce nyimbo nyingi na nimezitoa nyingi tu zipo. Na hata kizazi kipya si kwamba wanitambui, wanaelewa kazi yangu. Ujuzi hauzeeki. Ngoma hazeeki maini, you know that, eh? So that's the way it is.
Nataka nijue, unajua tumeshaanza kujua kwamba kuna wanamuziki ambao walikuwepo wakifanya vizuri wakati huo ulikuwepo unafanya vizuri wewe pia. Wapo ambao wameweza kubadilika wakaanza kufanya vitu vingine baada ya kuona labda competition imekuwepo iko juu sana, pengine wakasema inakuweje. Sasa moja kati ya watu ambao wapo ni wewe, lakini sasa hatujakusikia kwa muda mrefu.
Sawa. Sawa, naweza nikakujibu kitu kimoja. Unajua katika life usiishi kwa kuiga mtu fulani. Sometimes hata kwenye game ya music mtu anaimba kwa sababu fulani katoboa, ngoja na mimi nikarekodi. No, hicho kitu kinatakiwa kiwe ndani, sababu Mungu anapotuumba, Yesu anaelewa kila kitu, anajua kabisa huyu akiwa rais anaweza, huyu akiwa governor anaweza, huyu akiwa fulani anaweza. Sasa usitake kuforce kitu ambacho hakipo. Unaiga kitu ambacho wewe hujapewa, ina maana unajilazimisha. Tumeweza kusucceed. Mimi nimeanza kupiga gitaa nina miaka 7. Na sikupiga kwamba nimeenda shuleni sijui wapi. I swear to my living God. Nilikuwa namwangalia tu marehemu babangu, nikamwangalia tena kodi moja tu. Alafu nikaa naiba, akitoka naiba gitaa lake najifungia chumbani, nikajiongeza mwenyewe. Navyomuona napiga piano, nikajiongeza mwenyewe. Nikaona kwa sababu marehemu babangu alinunua vyombo vyote nyumbani pa. Kwa akitoka, kwa sababu babangu alikuwa mkali kweli kiasi kwamba akawa anaitwa mbwa mkali. Kwa mzee mbwa mkali pa. Nikajiongeza, lakini ilikuwa sio mimi, ina maana ni kitu ambacho Mungu tayari alitengeneza. Tofauti na yule kwamba mbona fulani kaimba, kumbe na mimi naweza. Just simple. Ndio maana game ikidelay anayumba. Lakini kwa sisi, yes of course, una uwezo sisi, kipaji chako ina maana unaweza kupiga bongo flava, ukapiga dance, ukapiga hata kopi mahotelini, ukapiga reggae, ukapiga nini, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho Mungu alikushushia. Kwa hiyo that's the way it is.
Kwa sasa bado unafanya mziki?
Yeah, but nimepumzika kidogo baada ya kupata ajali. Nimepata ajali mbaya sana. Usinikumbushe, mbona umeniuliza hivyo?
No, hebu ongea kwa sababu unajua wewe ni public figure, ni mtu ambaye unategemewa na watu wengi. Sasa Mgai wanaweza akajifunza kupitia wewe kwamba unavyokuwepo mtu wa jamii, wewe sio mtu tena wa Mzee Zongo, wewe ni mtu wa mataifa, mtu wa taifa.
Sawa. Pata ajali, nilikuwa naendesha mimi mwenyewe. I was driving myself. Niliyempakia alifariki papa. Mimi nikavunjika miguu, katoka meno.
Pole sana.
Sasa hivi navaa na kuvua. Nikakaa kwa muda, sina muda mrefu toka naanze kutembea. Alafu kuna mabaki fulani hivi yalibaki ndani ya mwili ya vioo ambayo ndio nikafanywa upasuaji miezi 3 iliyopita. Kwa hiyo siwezi kupanda jukwani kwa sasa hivi.
Lakini sasa watu wanatofautishaje, wanasema sometime umaarufu gharama. Unafikiri unapokuwa watu walizoea kumuona Pauline Zongo anapokosa zile
Ndio. Ina umaarufu, ina faida yake na ina hasara zake pia vile vile. Yeah. Ipo hivyo.
Sasa tunataka kuangalia, pengine wamesema kumekuwa kuna wimbi ambao limekuwa likisumbua sana vijana wengi wanapokuwepo maarufu, wanajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, mapombe na nini.
Yeah.
Pengine sasa na watu wanaanza kuhisi, wanasema Paulo Zongo yupo katika mfumo huu, anatumia madawa ya kulevya.
Mimi yeah, naomba nikujibu kitu kimoja. Siwezi kukuficha. Mi pombe huwa natumia nikijisikia. Situmii madawa ya kulevya, sivuti bangi. Si kwa kumwogopa mtu. Sio kama namuogopa mtu wala. Ni mimi tu, Mwenyezi Mungu tu akuniweka katika mfumo huo. Wengi wamekaa kwamba okay, ukitembea na mwizi lazima uwe mwizi. No. Ukiamua kuwa mwizi na maana ni luka yake umemfuata. Unaweza kukaa na mwizi lakini usiwe mwizi. Situmii, si kwamba namuogopa binadamu. No, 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 no. But my God mwenyewe aliniweka kwenye huo mfumo. Myself no. Ningeamua kutumia, ningetumia. Si kwamba nakuogopa. Hata ukinisema sipo watu, si ni mimi, si mwili wangu, si ni afya yangu. Uongo kweli? Si ndio? But sipo hapo kwa sababu Mungu mwenyewe anajua. Pombe siwezi kukudanganya, huwa natumia.
Hebu niambie, pia kuna changamoto wanasema mara nyingi watu ambao ni mastaa ndoa zao zinakuwa zina changamoto, na tunaona kwako wewe uliweza kuolewa au uweza kuzaa na mtu ambaye ni maarufu kama wewe Mr. Mtunis.
Sikuolewa naye, tulizaa, tulikuwa naishi pamoja, tulizaa. Mkisha ishi pamoja kwa muda mrefu, hata kwanza miezi 3 tu hata. Yes, of course. Niambie, endelea. Nakusikia.
Okay, kwa hiyo pengine tunasema mfano tunaona kwenu, kwa nini Mr. Mtunis mliweza labda kutofautiana na nini, wewe ukaa pembeni na yeye akaa pembeni, na sasa uko peke yako. Je, mtoto analelewa na nani?
Nipo naye mimi. Mtunisi aliondoka, mtoto alikuwa na miaka 2. Sasa hivi ana miaka 13 kuelekea 14.
Sasa kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako, behind kunakuwa kuna family ambayo inaweza kawaleta pamoja nyinyi mkaweza kukaa na mkaweza kuweza kumhudumia mtoto. Pengine uliwahi kwenda kwenye familia ya Mtunis ukaambia, jamani, mimi sipati huduma, na unaweza msaidie ili mtoto wenu aweze kwenda vizuri, apate huduma muhimu kama shule na kadhalika.
Nisiwe mwongo, msema ukweli, mpenzi wa Mungu. Sometimes bibi yake, yani mama yake Mtunisi ndio sometimes, na alishakuwa mtu mzima, sometimes ndio anakaa anamsaidia sometimes, na sio kwamba ni kila siku. Ye mwenyewe ni mjane, sometimes ndo anamjali mjukuu wake, lakini kwa Mtunisi kama Mtunisi, Mungu nisaidie.
Sasa pengine sasa wewe umekuta umepata changamoto, umepata ajali, umeumia na mtoto anataka kwenda shule, unamhudumiaje mtoto?
Mungu ndiye anayeweza.
Na unaishi naye?
Yes, of course, naishi na my son. Yeah, nipo naye.
Anapata facility zote?
Babake, hebu niache tu.
Maanake kuna vitu muhimu kama kusoma na chakula.
Kusoma anasoma, ni juu yangu each and everything. Kuanzia kula, kuvaa na kusoma, each and everything myself.
Anasoma shule gani?
Hapana, siwezi kukwambia hadharani.
Haya, uliniambia pia kuna mtoto ambao wa kike ulizaa, huyu yuko wapi naye?
Yupo Kenya na baba yake, na baada ya kuachana na mzazi mwenzangu nikaja nikakutana, alinisaidia kumlea hata huyo Mtunisi. Tulitofautiana dini, yeye Muislamu, mimi Mkristo, so kuna mvutano ulitokea, tuliachana kwa amani tu, akamchukua binti yake. Likizo huwa anakuja ananiona.
Sasa wewe unasema ni Mkristo, lakini nikiangalia Mtunisi naye ni Muislamu. Kwa hiyo pengine ukuwahi kufikiria
No, kwa Mtunisi haikuwa dini wala nini. Ni tuiache tu kama ilivyo, tukatofautiana. Basi of course kama tungekuwa na matatizo basi sawa na mama, lakini sio kwa mtoto.
hapa nataka nirudi kwa sababu huku ulishazaa na Muislamu na akaja Muislamu mwingine, kulikuwa kuna shida gani yani kuendelea?
Kuna mambo yalitokea kwa Mtunisi. Mungu anajua kama nilimkosea. Mungu anajua, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu sikumkosea, bali yeye ndo kanikosea tena sana, tena sana, tena sana.
Unavyomwangalia Paul wa sasa na Paul yule ambao alikuwepo,
Pauline ni huyo huyo. Umri unaenda. Kama nilikuwa na miaka 2, inabidi niwe na miaka 2 hiyo hiyo. Sina miaka 2, nita mitatu, minne, mitano, naendelea. My friend, vipi?
hebu nikumbushe kidogo, unakumbuka siku ile ulivyokuwa unafanya show kwenye meli watu wakaingia?
Yeah, of course. Ndo
How did you feel?
najisikia vizuri. Rekodi yangu nimeanza zamani kutengeneza. I was very young. Nilikuwa na miaka 14.
Congratulations.
Thank you. Na hata mwanaume nilikuwa simjui kwa kipindi hicho. But nashukuru ni safari ndefu nilipoanza. That's why hata sasa hivi ninavyowapika wanangu ili wawe wanamuziki kama mimi. Ina maana najua changamoto, hasara na faida. Ina maana nina uwezo wa kuwasimamia. Laka alivyofanya babao kina Michael Jackson. Kwa sababu alikuwa mwanamuziki kwanza, yeye na mama. Ina maana hata alivyokuja kutengeneza the Jackson 5, I think something like that. Alikuwa tayari ana uzoefu wa kitu fulani wa kumanage. Kwamba nishajua hapa kuna tatizo fulani, hapa kuna tatizo fulani, naweza nikafanya hivi. That's the way it is.
Kati ya watoto wako wawili, nani unafikiri anaweza akalisi talent yako?
Yaani nisiwe muongo, huyu wa kike anaimba kuliko mimi na anacheza zaidi yangu mimi. Huyu wa kiume huyu siasa zaidi. Malcolm.
Hata kwa mwigizaji
Sidhani, naona amebase zaidi kwenye siasa na mpira. Yeah.
anacheza mpira, sio?
Yes, yeah. Mchezaji mzuri sana.
Hebu wakumbushe watu wakati ulivyokuwa na Crazy King GK, na pengine nataka kujua kwa sababu wewe ulikuwa ni mmoja kati ya warembo waliokuwa wanatoka East Coast.
Sio mmoja, usiseme hivyo.
Ni muasisi au mmoja kati ya familia ile?
Mwasisi.
Ehe. Hebu niambie familia yako naona imeexpand. Kuna kwa mfano AY kwa America, sometime anarudi hapa, lakini King Crazy yupo na wengineo.
Oh, yeah. Thank you. Nitakujibu. Unajua sometimes unajua soko linavyotengenezwa kuna bidhaa mbalimbali. Sawa? Kuna kipindi inavyojengwa, simejengwa soko.
Ndio.
Baada ya kujengwa simekaa imara.
Ndio.
Haya, huyu atauza nyanya, huyu vitunguu, huyu sijui mboga za majani, nyama, samaki, each and everything. Ndo kama ACT tumeanza tukiwa vijana, ilipofikia hatua kwamba kila mtu afanye maamuzi yake, imefikia. Yeah. Bwana, tuko pamoja. Na sio kama ACT imevunjika, hapana, isipokuwa tushakuwa watu wazima kiasi fulani. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kujimanage, kufanya chochote, lakini bado tuko pamoja, isipokuwa kila mtu sasa hivi ana majukumu yake.
Hebu niambie, kwa sababu zamani makundi yalikuwa yanakuwa, ilikuwa kwa was powerful.
Yeah.
East Coast kuna TMK wanaume, kuna watu wengine. Unafikiri mtengano wenu umeweza kukuza industry au ndio umefanya imepotea kabisa?
Hapana, industry haiwezi kupotea. Ndio maana ukipiga mahesabu, music ya sasa na zamani ni tofauti. Sisi enzi zetu na kina Stara Thomas, kina Professor J, Mr. Paul, each and everything, kina Solo Thang, tulikuwa tunatunga vitu ambavyo vilikuwa vina maana kabisa, kwamba hata mbele ya baba yako utasikiliza, mbele ya mkwe wako, mbele ya mtoto wako, tofauti na mziki wa sasa. Sisi tumewatengenezea njia, lakini watoto wa sasa hivi wanaimba, yani unaweza ukabadilisha hata station. Ndio maana mziki haudumu. Kwa nini Sister Sister ipo mpaka leo? Kwa nini sijui nini ipo mpaka leo? Kwa nini bado majina yetu ya enzi hizo zipo mpaka leo? Wangapi wanakuja hapa anatisua, anafanya hicho na everything, alafu anapepea. Kwa nini tupo? Kwa sababu tulikuwa tunaelewa, tulikuwa tunapigania game, sio kwa sababu ya pesa, lakini tulitengeneza kwanza mazingira sawa. Of course right now wanachukua cash nzuri tu, but unachukua cash, ndio maana umeona kesho na kesho kutwa akidondoka amekwisha. But nilichokijenga toka mwanzo ndicho kitakachonisaidia mpaka kifo changu. Thank you.
Umejibu vizuri. Hebu sasa mnafikiria pengine mkitoa platform kuweza kuwa train hawa watu ambao wanafanya vizuri, wanatoa ushirikiano mzuri ambao mnaweza mkaambia bana, unajua huu mziki una vitu vyake, ukifanya hivyo utaweza kuwa stable kwa muda mrefu.
Safi sana. Watoto wa sasa hivi wanajifanya wanajua. Bas.
Ujuaji mwingi.
Yep.
For this time unafikiri mwanamuziki gani ambao wewe anaweza kana kuvutia kwa kazi anazofanya na yuko peak?
Wote, lakini siona sijaona wa kunishtua.
Who is the best?
Mimi labda uniulize katika wanawake ninayempenda zaidi, nisiwe muongo, anayejielewa na anaelewa mziki wake, nampenda Maua sana kabisa.
Mawasama.
Yep.
Na si Lady Jaydee.
JD ni dadangu, nampenda, si enzi zetu. Yeah.
Ah, unaongea kwa new generation, sio?
Yeah.
Hebu niambie sasa, maana umeongea vitu vya msingi sana. Pengine unaweza ukafikiria, unaweza ukawapa neno gani ambalo utaweza kufanya warudi kwenu, wawe na tungo zenye maana.
Kwa utandawazi wa sasa hivi ni ngumu. Watoto wa sasa hivi wanajifanya wanajua sana. Hata majumbani. Mimi huwezi amini. Zamani nakumbuka hata mamangu, yani mama amekuja na akaja na mdogo wetu, mdogo wangu anayenifuatia Pascal. Kaja, mama umemtoa wapi? Wakati akiwa mjamzito. Mama, mbona uko hivyo? Ambia nimeshiba sana, nimekula. Na kweli unaelewa. Na kweli unajua, mama sasa usile sana. Akamwambia nina njaa sana. Amekuja, nimemnunua sokoni. Hii. Mtoto sasa hivi huwezi kumwambia vitu kama hivyo. Anaelewa each and everything.
Kwa hiyo unaweza ukafikiria utandawazi kwetu kwa Afrika umekuwa ni problem, sio?
Imekuwa problem tu naitumia vibaya.
Tunajikomboaje hapo sasa?
Labda kwanza nirudi kwenye, kuna kitu ambacho nilikwambia hapa. Fikra zako, akili yako mwenyewe ndio itakuendesha. Ukiwa na mwenendo mbaya, kwa ukilijua hata familia yako itaenda hivyo hivyo. Ukiwa na mwenendo fulani, na familia yako itakaa at least. Me myself and I, kwambia ukweli, kwa wanaonijua nje ya music, sawa, nafanya music kama kazi yangu, si muuni, no. Nimelelewa katika misingi ya kidini na watoto wangu nimewalea hivyo hivyo. Mimi hata mtu akija kama mama Makom kaambia pumbavu, hata waliokuwa pembeni wote watakataa, kwa sababu wanajua mimi nafanya kama kazi, ndio Mungu alionishushia. Japokuwa nimesomea sheria, lakini nafanya kama kazi, ila sitaki mwenendo wangu uwe vile. Nikitaka nafanya, ndio yale nilikwambia, unaniambia sijui madako vile, nikitaka nafanya, kwani wewe utanifanya nini? Si ni mwili wangu, si ni mimi? But no,
Sasa baada ya mziki kuona kwamba umekuwa si rafiki, pengine kwa nini usingerudi kwenye fani uliosoma sheria?
music is my life.
Au unaimba tu sister sister, watu wakumbuke yani. Wakumbuke tu sister sister ndio huyu.
Kwani ufikiri ng'ombe anazeka maini?
Ah, sasa waoneshe watu, mimi najua uwezo wako. Nataka watu wa appreciate.
Maji yakishamwagika yazoleki, maji yakishamwagika yazoleki, maisha umeyachezea sasa mpenzi unajuta oh. Maisha umeyachezea sasa mpenzi unalia oh. Sister, sister.
Hapo umeniambia, umenitajia kwamba subiri kwanza.
Babake, mbona una maswali mengi?
Subiri, usijali, usijali, usijali.
Kwani we ni polisi?
Ngoja kwanza. Nataka niulize kitu kimoja. Behind nilikuwa nasikia kwamba Paulo Zongo yuko TOT, si ndio?
Yes, of course. Kwani unaniambia kwamba ulikuwa unasikia? Ina maana kazi zangu za TOT hujazijua?
Mimi nikuona sana kwenye muziki. Kwenye kwamba sije kuona ukiimba. Sitaki kudanganya. Lakini mimi najua nikikutana na East West, nikikutana na watu wengine, pale TOT ulikuwa na relationship na mtu gani?
Yaani kimapenzi? TOT? Na nani?
Niambie kuna mwanamuziki ambao sasa huyu anamuoa anaweza.
Mwanamuziki gani? Mimi sinaga mahusiano na wanamuziki wenzangu. Oh. Ukiniona na mwanamuziki pembeni ujue kabisa kwamba kuna kazi, kuna project. But niko TOT, si ndo nilikuwa na baba mtoto wangu huyo Mtunisi.
Naomba udeliver message kwa vijana ambao wanataka kuimba kama wewe, kwa sababu tumeona wanamuziki wa kike wamekuwa wachache sana tofauti na wimbo la wanamuziki wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo nataka wape ujumbe ambao utaweza kuwafanya au kuencourage waweze kurudi kwenye sanaa, lakini pia ukiwapa tahadhari kuambia.
Yes. Sasa sikiliza, maneno mengi hayasaidii. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kujiamini mwenyewe mwanamke, unatakiwa wewe ujiamini. Kwa sababu asilimia kubwa, sijasema wanaume wote, asilimia kubwa wanaume wana tamaa. Kuna maproducer, kuna ma sponsors. Sasa ukiwa rahisi atakutumia kwa muda fulani, lakini baada hapo uta down. Umenyelewa? Sasa ukiwa mwanamke unajielewa, you must be strong. Kama unakaa kwamba nitampa huyu, nimpe huyu, nimpe ili niende, ni njia fupi kwako. Kwa sababu atakupush kwa muda tu. Ashakutumia anakudrop. Lakini ukikaza na unamshirikisha Mwenyezi Mungu wako, you will succeed. Yep.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.